A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah biidhnillahi taala, leo katika maudhui yetu tunaendelea na sehemu ya pili ya madhara ya ulimi. Ndugu zangu katika imani, Rasul sallallahu alaihi wasallam alishajua kwamba watu wengi wataangamia kwa sababu ya ndimi zao, na ndiyo maonyo makali sana kama hayo yakaelezwa, lakini wako wapi wenye masikio wakazingatia? Wako wapi wenye masikio wakayasikiliza yale wanayoambiwa? Na katika watu watakaokuwa mbali sana na Mtume siku ya Kiyama ni wale wanaopenda sana kusema maneno ya upuuzi, maneno ya upuuzi yasiyokuwa na maana. Katika hadithi ya Imam Tirmidhi na Ahmad kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min ahibbakum, hakika katika wale vipenzi vyangu, ilayya, miongoni mwenu, wa aqrabikum minni, na walitakaokuwa karibu sana na mimi, majlisan, katika kikao changu, yaumul qiyama, siku ya Kiyama, ahasinakum akhlaqan, ni wale wenye tabia njema. Wa inna abghadhakum ilayya, na kwa hakika wale ninaowachukia, wa abadakum minni, na watakaokuwa mbali na mimi, majlisan yaumal qiyama, katika majlisi yangu siku ya Kiyama, atharsaruna, ni wale wenye wingi wa maneno ya upuuzi, walmutashaddiquna walmutafahikuna, na ni wale watu wenye kiburi wenye kutakabari miongoni mwenu. Subhanallah, ikiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu ameshawafukuza watu hawa siku ya Kiyama katika majilisi yake, ndugu zangu katika imani, watu wa aina hii watakimbilia wapi? Kwa nini hatuzirekebishi ndimi zetu? Kwa nini hatusemi maneno mazuri yenye kutia faraja kwa watu? Kwa nini tunasema maneno ambayo tunawaudhi wengine? Rasul sallallahu alaihi wasallam ametoa tahadhari akasema, la takthiru lkalam bighairi dhikrillah, msikithirishe maneno mengi yakawa hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu. Fa inna kathrata lkalami bighairi dhikrillah, hakika maneno mengi yasiyokuwa na ya kumtaja Mwenyezi Mungu ndani yake, kaswatu lilqulubi, huzifanya nyoyo kuwa ngumu. Wa inna abada nnasi min Allahi alqalbu kasi, na watakaokuwa mbali na Mwenyezi Mungu, watu watakaokuwa mbali na Mwenyezi Mungu ni wale wenye nyoyo ngumu. Kwa hiyo Muislamu anapotaka kuzungumza, kwanza lazima alipime neno lake lisije likawakera watu, kwani ni haramu Muislamu kumkera Muislamu mwenziwe kwa kutokana na maneno yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ar-Rahman, Ar-Rahman allama al-Quran, Ar-Rahmanu ameifundisha Quran, khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu, allamahu al-bayani, na akamfundisha kusema na kubaini. Uislamu umebainisha wazi vipi kuitumia neema ya ulimi kila wakati bila ya kupoteza muda kwa maneno yake ya upuuzi. Na katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yastaqimu imanu abdi hatta yastaqima qalbuhu, haisimami imani ya mja mpaka unyooke moyo wake. Wala yastaqimu qalbuhu, wala hautanyooka moyo wake, hatta yastaqima lisanuhu, mpaka unyooke ulimi wake. Wala yadkhulu rajulu ljannata la ya'manu jaruhu bawaiqahu, na hataingia mtu peponi ambaye hampi uaminifu jirani yake kwa yale mabaya anayomtendea. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anazidi kutufahamisha kuwa kwa kusema, inna Allaha kariha lakum thalatha, hakika Mwenyezi Mungu anachukia mambo matatu. Qila waqala, kusema sana, yani mtu anasema tu anasema tu maneno ambayo hayana maana. Wa idhaat almali, na kupoteza mali kwa kufanya israfu. Wa kathrata sual, na kuuliza sana mambo ya watu ambayo hayana maana wala mtu hayamhusu. Ndugu zangu katika imani, kila Muislamu akaye akijua kuwa Ulimi unasababisha kuchuma madhambi mengi sana na huenda ikawa sababu ya kumpotezea mtu maisha yake ya milele ya akhira. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kitu gani ambacho kitawapelekea watu kuingia motoni kwa wingi, Mtume akasema alfam walfaraju, akasema ni ulimi na utupu. Kwa hivyo tunatakiwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa madhambi ya ulimi ni kusema uongo vile vile. Tujihadhari sana na kusema uongo. Kuna watu wanaotumia uongo kwa ajili ya kudhulumu. Kuna watu wanatumia uongo kwa ajili ya kuhadaa watu. Kuna watu wanatumia uongo kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hiyo haya yote ni madhara ya ulimi. Uongo ni sifa mbaya itakayomfanya mtu atoke katika kundi la waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati An-Nahl, innama yaftari al-kadhiba, kwa hakika wale wanaozua uongo, ladhina la yu'minuna biayati llahi, ambao hawaamini aya za Mwenyezi Mungu, wa ulaika humul kadhibun, hao ndio waongo. Na katika aya 16 Allah anasema wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, wala msiseme kwa sababu ya uongo usemao na ndimi zenu, hadha halalun wa hadha haramun, kwamba hili ni halali, hili ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, msije mkamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale wanaomzulia Mwenyezi Mungu uongo hawatafaulu. Na katika hadithi iliyopokewa na Imam Malik na Imam Malik pamesema ayakunu almu'min jabbanan, anaulizwa Mtume, anaweza kuwa mu'min kuwa muoga? Faqala naam, Mtume akasema mu'mini anaweza kuwa muoga. Faqila ayakunu mu'minun bakhila, je, mu'mini anaweza kuwa bakhili? Faqala naam, Mtume akasema mu'mini anaweza kuwa bakhili. Faqila lahu ayakunu mu'minan kadhaban, akasema je, muumini anaweza kuwa muongo? Qala la, Mtume akakataa, akasema muumini wa kweli hawezi kuwa muongo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, mtu akiwa na sifa ya uongo basi hata ushahidi wake haukubaliwi, na mtu wa aina hiyo inabidi watu wamwepuke, kwani ni mtu wa hatari na akhira ana adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema katika surati Al-Baqara aya 10, fi qulubihim maradhun, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, na Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na watakuwa na adhabu kali kwa vile walivyokuwa wakisema uongo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza hayo katika hadithi iliyotolewa na Imam Bukhari, akasema inna sidika, kwa hakika ukweli, yahdi ila albirri, inampelekea mtu katika uchamungu. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika uchamungu unampelekea mtu kumuingiza katika pepo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ukweli ndiyo sifa ya mu'min. Tuzitumie ndimi zetu kwa kusema ukweli. Anatakiwa kila Muislamu aulazimishe ulimi wake kusema ukweli, awe ni miongoni mwa wanaosifika na sifa hii tukufu. Inshallah, mimi nawaomba ndugu zangu, turekebisheni ndimi zetu, tusimuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndimi zetu, kwa sababu kama tulivyosema katika sehemu ya kwanza, ulimi inaweza ikawa sababu ya kukuingiza peponi, na ulimi huu huo inaweza kuwa sababu ya kukuingiza motoni. Inaweza ikawa sababu ulimi ya kukutoa katika Uislamu, na ulimi huo huo inaweza ikawa sababu mtu ya kumuingiza katika Uislamu. Tuzichungeni ndimi zetu, tuangalieni maneno ambayo tunayazungumza. Kabla hujasema, lifikirie neno unalotaka kulisema. Je, hili neno litanipa faida? Huyu ninayemwambia litamuathiri kiasi gani? Litamfurahisha kiasi gani? Kwa hiyo tujitahidi sana Tusije tukazikosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ndimi zetu. Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie tuwe wasema kweli, tuwe wasema maneno mazuri, tuseme maneno ambayo ya kumfurahisha Allah na kuwafurahisha Waislamu vile vile. Nawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.